اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام. جميل المعاني بحلو الكلام، وكل الأماني ترد السلام. جميل المعاني بحلو الكلام.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd.
بخير.
Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehema za ziada za madam tukufu daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amani, rehema na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki Tiba Ndani ya Qur'an, kinaletwa kwako nami Hassan Dawa HD25. Leo ninakuletea tiba ya maziwa katika maradhi mbalimbali, nakuletea tiba ya maziwa kama vile ambavyo maziwa yalivyozungumzwa ndani ya Qur'an na umuhimu wa kuyatumia maziwa na ni jinsi gani maziwa ambavyo yanavyokupa shifa pindi pale utakapokuwa na maradhi mbalimbali. Lakini kwa kunukuu aya baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, pale Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Qur'an, wa inna lakum fil an'am, na kwa hakika katika wanyama la ibratan, na mazingatio, nusqikum mimma fi butunihi, tunakunyesherezeni yale ambayo yamo katika matumbo yao, min baini farthi wa dami, kati ya kinyesi na damu, labanan khalisan, maziwa ambayo ni safi kabisa, saighan lisharibin, maziwa yaliyo safi kabisa kwa kunywa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba kwa hakika katika wanyama mna mazingatio, mazingatio ambayo kwa kupitia hao wanyama Mwenyezi Mungu anapata kutunyesheleza kile ambacho kimo katika matumbo yao, baina ya kinyesi pamoja na damu. Anatuonyesha nini? Anatuonyesheleza maziwa, maziwa ambayo ni safi kabisa kwa wanywao. Sasa wanyama, inafahamika wanyama ambao wana maziwa, kuna mbuzi, kuna baadhi ya nchi mbuzi unajikuta kwamba mbuzi ana maziwa, ngamia ana maziwa, kondoo ana maziwa. Wanyama wote wale ambao ni halali, unajikuta kuna wanyama wengine ni halali kwa kuliwa na wanakuwa wana maziwa. Lakini almuhimu na almaarufu katika maeneo yetu haya sisi, maziwa ambayo ni yanafahamika sana ni maziwa ya ng'ombe, ndiyo tunatumia. Sasa hayo hayo maziwa ndani yake mna mazingatio, hayo hayo maziwa ndani yake mna dawa. Kwa kunukuu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja alipata kuambia maswahaba, akawaambia maswahaba, kwa hakika katika nyama ya ng'ombe ambayo mnaokula, basi ndani yake mna maradhi, na katika hayo maradhi maziwa yake huyo ng'ombe ni dawa, lakini samli yake huyo ng'ombe wasamnuha shifaun, na samli yake huyo ng'ombe ni shifaa. Sasa kuna tofauti kati ya dawa na shifaa. Dawa ni kitu kingine na shifaa ni kitu kingine. Lakini katika huyu ng'ombe ambaye nyama yake ina maradhi, alafu maziwa yake kunapatikanika tiba, alafu na samli yake kunapatikanika shifaa. Nataka nikufafanulie kidogo, nikutoe wasi kuhusiana na swala zima la kwa nini nyama ya ng'ombe ina maradhi. Vuta taswira, kunako mwaka 2005 kama sikosei, katika kumbukumbu tulisha kupata mtihani hapa, mtihani ambao ilikuwa kwamba ng'ombe waliingiwa na ugonjwa bonde la ufa kwenye huo mwaka kama sikosei. Sasa ikawa hata mtu unapotaka kula nyama ya ng'ombe, basi sharti kwanza unapokwenda dukani, basi ile nyama unakuta imegongwa muhuri, kwa maana kwamba unapoikuta imegongwa muhuri, basi inakuwa wanasayansi wamekagua ile nyama na kuiona kwamba haina madhara.
Sasa wanagonga muhuri, unapokwenda kununua pale, basi sharti ile nyama uikute ina muhuri. Ukikuta haina muhuri, basi iache, kwa sababu inakuwa haina usalama. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna maradhi ambayo yanaweza kupelekea ukakataza kabisa kula red meat, kama ni nyama ya ng'ombe, kama ni nyama ya mbuzi, kwa sababu ndani yake hizi nyama hizi, kwa siri yake sasa, kwa kiundani kabisa, nyama hizi ndani yake huwa mna maradhi, kuna madhara katika nyama hizi. Sasa kuna maradhi ambayo yanaweza kupelekea kwamba ukakosa, ukazuiliwa na daktari kutokuwa unazila hizi nyama na kuruhusiwa kutumia white meat, kama ni samaki, kama ni nyama, kama ni nyama ya kuku ama nyama ya bata. Lakini sasa katika madhara ambayo yanapatikanika katika nyama hii ya ng'ombe, Mtume akasema kwamba ndani yake maziwa yake hayo ni shifa, alafu na samli yake, maziwa yake ni dawa, alafu samli yake ni shifa. Kwa sababu ya kitu kimoja, Mtume akatufafanuza kwamba hiyo nyama ya ng'ombe ambayo mnakula, basi fahamuni kwamba kuna maradhi, lakini maziwa yake ni dawa na samli yake ni shifa. Kuna tofauti kati ya dawa na shifa. Dawa ni kitu kingine na shifa ni kitu kingine. Kwa mfano, unapokuwa una malaria, unaweza kwenda hospitalini, almustashfa, hospitalini, ukapewa dawa. Sasa ile ni dawa, kama utapewa ni mseto, kama dawa gani utapewa. Sasa ile ni dawa, lakini utakapotumia shifa anaitoa ni Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba ile dawa ni kama vile sababu, na ndio maana unaweza ukatumia na kupona usipone, maana yake anaitoa shifa ni Mwenyezi Mungu. Sasa unapokuwa umetumia ile dawa inakuwa ni asbabu, lakini shifa anayoitoa ni Mwenyezi Mungu. Lakini maajabu ya katika huyu mnyama, vitu vitatu hapa tunaambiwa. Nyama ina maradhi, lakini maziwa ni dawa. Dawa ina tunapata hapo hapo, na samli yake vile vile huyu ng'ombe samli yake ni shifa. Kwa hiyo vitu viwili kwa wakati mmoja vimepatikanika katika sehemu moja. Maziwa, dawa, samli, shifa, vyote vimepatikanika kwa wakati mmoja. Na leo ndio ambapo tutakapozungumzia hivi. Sasa katika upande wa maziwa na faida zake zilizomo katika maziwa, ni faida za dhahiri na zenye kueleweka na zenye kufahamika kwa namna moja ama nyingine. Kwanza, katika faida ya maziwa, cha kwanza inaongeza damu. Maziwa yanaongeza damu, na vile vile hata kwa yule ambaye unajikuta kwamba mwenye maradhi kama ni asas, hiyo ni dhahiri inafahamika, inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Maziwa vile vile, hata kama utakuwa na situation ambayo kudhoofu mwili, labda uliugua maradhi kwa muda mrefu sana, umekosa nguvu katika mwili, kwa hiyo kwa kuyatumia maziwa yanakupa uwezo wa nguvu. Hiyo ni dhahiri inafahamika. Na kuna maradhi mengine ambayo unaweza kaugua ukaenda hospitalini, dawa ukaandikiwa, na baada ya kuandikiwa zile dawa, lakini ukasisitizwa kwamba na maziwa utumie, hiyo ni dhahiri inafahamika. Alafu na katika jambo lingine, hata katika upande wa wanamume, basi maziwa yanasaidia sana kwa kiasi kikubwa, hata katika masala ya kuleta nguvu za kiume kwa yule ambaye amepungukiwa uwezo wa nguvu, maziwa inakupa uwezo wa kurejesha hali ya nguvu. Hili vile vile tutakuja kulizungumza katika mada zijazo. Lakini kwa kuyatumia vipi maziwa kwa upande wa mwanamume yule ambaye amepungukiwa uwezo, basi ni kutumia sunna kama alivyotuelekeza Mtume mwenyewe, tende pamoja na maziwa. Tende ni tunda ambalo kunapatikanika protini zote, ni tunda ambalo kunapatikanika vitamini vyote. Sasa katika tunda hili utakapokuja kulikutanisha na maziwa ukatumia, basi wewe kuna uwezekano mkubwa ukaongeza vitu katika mwili, kuna uwezekano mkubwa wa kurudisha uwezo ule ambao uliokuwa umepotea kwa namna moja ama nyingine. Hizo zote ni faida za maziwa.
Na hata kwa yule mtu ambaye ni victim, unajikuta tayari aishaathirika, mwathirika HIV, kwa kutumia maziwa kama maziwa, hii inakwenda kumsaidia sana kumpa nguvu, inakwenda kumsaidia sana kuamsha ile kitu CD4 zake, inakwenda kumpa uwezo, kwa maana kwamba katika zile dawa ambazo anazokuwa anatumia, na atakapokuwa amejiwekea kaida ya kuwa anatumia maziwa, basi inakwenda kumpa nguvu sana katika mwili, anakuwa yuko strong sana katika mwili. Hizo ni faida za maziwa ndani ya Qur'ani, na tumepata kuelezana hapo, lakini tusikose kuangalia katika vipindi vijavyo faida mbalimbali za vyakula, matunda pamoja na kuondosha maradhi kwa kupitia Qur'ani yenyewe katika vipindi vijavyo. Kwa hiyo kwa hayo kwa machache nimekuletea faida za maziwa katika siku ya leo, lakini kwa hayo na kwa mengineyo basi tusikose kutafutana kwa kupitia namba za simu hapo 0717 26 67 mwisho 14. Kwa uwezo wake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ningependa kukuaga tu kwa kusema kwamba Allah akubariki, akuongoze palipo na uzito, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye magumu yote, Mwenyezi Mungu ayafanyie wepesi, na Mwenyezi Mungu awape shifaa wagonjwa wote walio majumbani, walio mahospitalini, walio katika sehemu mbalimbali ambao wanaumwa, wenye matatizo mbalimbali, wenye maradhi, basi Mwenyezi Mungu awaponye na kuwaondoshea maradhi hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi.